Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake mapema hii leo, kaimu meneja wa TANESCO mkoa wa Njombe Mhandisi Evodius Kagaruki ametaja sababu ambazo zimekuwa zikisababisha kukatika umeme mkoani hapa, huku akiwataka wananchi kuhakikisha nyumba zao zinawekwa miundombinu ya kuzuia radi.
Kubwa. Inaponyesha mvua kubwa na jiografia ya Njombe ilivyokaa ina miti mingi ambayo ina kawaida ya kudondoka kwenye laini zetu. Inapodondokea basi inasababisha umeme kutoka. Na hiyo mara nyingi hatuwezi kuitangaza kwa sababu ni kitu ambacho kinatokea nje, sio kitu ambacho kwa tumekipanga. Inatokea, kwa hiyo kukitangaza kidogo inakuwa ni changamoto kidogo, lakini hasa sababu ni hiyo.
Aidha, meneja huyo amezungumzia baadhi ya maeneo ambayo yamekuwa na changamoto kubwa ya upatikanaji wa umeme kutokana na kuharibika kwa transfoma, ikiwemo shule ya sekondari Wanike iliyopo wilayani Wanging'ombe, kwa kusema kuwa shirika hilo linatambua changamoto hiyo na lipo mbioni kuikabili ili kurejesha huduma ya umeme katika shule hiyo ambayo imekaa bila ya kuwa na umeme kuanzia mwezi wa 12 mwaka jana hadi hivi sasa.
Hilo linafanyiwa kazi. Sasa hivi tuna changamoto ya transformer, lakini inafanyiwa kazi na litashughulikiwa.
Baadhi ya wananchi waliozungumza na kituo hiki wakiwemo mafundi wa kuchomelea wanakiri kupata madhara kutokana na umeme kukatika mara kwa mara.
Kwa hiyo tunawaomba wafanye vizuri sana kurekebisha mitambo yao ili hata sisi tusiathirike.
Linatuathiri sana. Kwa mfano sisi tunayehusika na masuala ya stationary na hawa wenzetu ambao wanafanya shughuli za welding, umeme ukikatika shughuli zote zinasimama.
Kuchelewesha uchumi wa maendeleo, hususani jambo likitokea unakuta kwamba siku nzima hakuna umeme, wakati ungepata uchumi ule wa ambao ungeuzalisha kutokana na umeme, aidha ungefanya jambo jingine la maendeleo. Kwa hiyo umeme ni kweli ina shida, ni tofauti kidogo na miaka 5 ya nyuma kwamba katika umeme, lakini kwa sasa nadhani wameboresha, lakini bado swala la ukatikaji umeme upo.
Pamoja na hayo, shirika hilo limewataka wananchi kuacha utamaduni wa kupanda miti mirefu katika maeneo ambayo miundombinu ya umeme imepita, kwani kufanya hivyo hupelekea madhara makubwa pindi miti hiyo inapokuwa mikubwa. Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mnele.